Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd. Jana tumeanza utangulizi wa Surat Taha na zaidi tutaelezea katika aya ya mwanzo za hurufu muqatta'a, na tukasema kwamba hizi hurufu muqatta'a zina sifa zake, kwamba hizi harufu unasoma moja moja na lazima usimame mwisho wa aya. Ikiwa aya hii ina harufu moja kama nun na qaf na sad, au herufu mbili mbili kama Yasin au Taha na Hamim, au kama zina tatu tatu kama Alif Lam Mim na Alif Lam Ra, na ama au kama harufu nne nne kama Alif Lam Mim Sad na Alif Lam Mim Ra, au tano tano kama Kaf Ha Ya Ain Sad au Hamim Ain Sin Qaf. Taban hizi watu wamejaribu kueleza, lakini wote wanaishia katika kauli wallahu aalam, kwa sababu hazijachambuliwa hizi. Lakini kwa namna inavyoonekana kwamba hizi ni herufi 14 katika 28 zimetumika as a challenge kwa kila anayesema kwamba hichi kitabu amekitunga Muhammad sallallahu ala nabii, Allahumma salli wa sallim alayhi, kwamba amekitunga maneno yeye, na Qurani na challenge sehemu mbalimbali kwamba ikiwa wao basi walete kama mfano wake, lete japo sura 10, lete japo aya, wanashindwa. Qurani imeweka challenge mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo sababu za kuwepo muqattaati hizi herufi herufi ni kwa sababu ya tahaddi, wanasema as a challenge, na kwamba hii ni ijaz, kwamba haya maneno yamekuja kwa lugha ya Kiarabu, zimetumika herufi kama hizi. Kwa hivyo, lakini muradi siku zote kila mmoja katika mufassirin wanasema kwamba walmuradu biha Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu mwenye kujua. Lakini kama utachunguza katika hizi hurufu muqattaat takriban zote, ukitoa mbili tatu kama nun wal qalami ma yasturun, au yani nyinginezo, lakini ukitazama zote baada ya muqattaat takriban hufuatia kuelezea kuhusu Qur'ani. Yani kuna alaka kubwa baina hizi hurufu muqatta'a na kwamba kushuka kwa Qur'ani hii au maneno ya Qur'ani, yani kuna alaka kubwa baina yao. Na sasa hivi tutazama zile aya zinazofuatia baada aya ya mwanzo ya herufi hizi. Ukizama Sura Al-Baqara, Alif Lam Mim dhalika alkitab, hicho ni kitabu, yani Qur'ani. Dhalika alkitabu la raiba fihi. Ukienda sura inayofuatia Surat Ali Imran, Alif Lam Mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Inafuatia hapo hapo nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan linnas ila akhirih. Ukienda wewe katika sura nyingi nyinginezo, mfano hii sura yetu Taha, nini nasema Taha, ma anzalna alayka alkitaba litashqa, hujashushiwa kitabu hii Qurani ili upate mashaka na tabu. Ukienda Yasin, wal Qurani hakim innaka la minal mursalin, kitabu na utume pamoja. Ukienda katika Qaf, wal Qurani almajid, na hapa na Qurani iliyotukufu. Ukienda katika sura nyingine Surat Sajda, Alif Lam Mim, tanzil kitab la raiba fihi min rabbil alamin. Nenda Sad, Sad wal Qur'ani dhi dhikr, Qur'ani ni mawaidha, kumbusho. Ukienda katika sura za Hawamim kule, katika Hamim utazikuta kuanzia Ghafir, Hamim, tanzilul kitabi min Allahil aziz alalim. Hapa alalim nyingine alhakim. Hii Ghafir, Hamim, tanzil, mteremsho wa kitabu min Allah, kutoka kwa Allah, Allah ndiye alaziz walalim. Jirani yake Ghafir, Fussilat, Hamim, tanzilu min arrahmani rrahim. Jirani yake mbele Zukhruf, Hamim walkitabi almubin inna ja'alnahu Qur'ana arabia, kama sura Yusuf pia Alif Lam Ra. Ukienda katika Aljathia ikifuatia Hamim tanzilu alkitabi min Allahi alaziz, hapa kuna alhakim, pale aziz alim, hapa aziz hakim. Ukienda katika Al-Ahqaf mwisho wa juzu ya 25, Al-Ahqaf sawa hiyo kama hiyo ilipokuja katika Aljathia, Hamim tanzilu alkitabi min Allahi alaziz alhakim. Na pia ukitazama sura za katikati huko kama Al-Hijr, Hijr unakuja Alif Lam Ra, hizi sura za Alif Lam Ra utaona kama Al-Hijr, tilka ayatul kitab wa Qur'an mubin. Surat Ibrahim, Alif Lam Ra kitab, la kitab Quran kitab, Alif Lam Ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni rabbihim ila akhirih. Ukitazama Alif Lam Mim tilka ayatul kitab, Yusuf, Alif Lam Ra tilka ayatul kitab al-mubin. Bali hata katika sura gani nyingine, Alif Lam Ra kitabun uhkimat ayatuhu, Hud, Surat Hud, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat, kagawia min ladun, kutoka kwake mwenyewe, min ladun hakimin khabir, mwenye hikma na mwenye ujuzi wote. Yunus pia Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil hakim. Lakini sasa tukitizama hii aya yetu sisi ya kwanza na ya pili katika Taha, Alif Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hujashushiwa Qur'ani ili upate tabu na mashaka na shida na dhiki, ila isipokuwa tadhkira, ni kumbusho. Kwa nani? Liman yakhsha, kwa mwenye kuogopa. Sasa ukizama neno haya na ukenda katika surati Al-A'raf ukasoma Al-A'raf inakuwa mimi Alif Lam Mim Sad, kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu. Hapa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hujashushiwa kwa ajili ya upate shaqawa na taabu na shida na mashaka. Shaqa ndio mashaka Kiswahili. Na hapa kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika, isiwe katika kifua chako haraj. Haraj tuseme dhiki hapa, minhu min hadha kitab, kutokana na Qur'an. Kwa nini? Sababu kata litundhira bihi tuidha, na pia ni dhikra, ukumbusho lilmuminin. Sasa ukitizama aya kwa aya baina hii Taha na hii sura ndio cha mwisho kuitaja sasa hivi sura Araf hii Alif Lam Mim Sad, na kule Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Nini maana tashqa? Litashqa kama walivyosema kupata mashaka. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, Al-Araf kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu. Maana ile usiwe na dhiki katika kifua chako, huja kwa ajili ya kupata tabu na katika dhiki katika kifua chako. Na hii na halafu kataja katika hii sura Araf litundhira bihi Wa dhikra lilmuminin. Hapa lindhar, sio ma anzalna alayka alqur'ana litashqa katika Taha illa tadhkiratan litundhira bihi, ndio hiyo liman yakhsha. Lakini hapa ni liman yakhsha nani hapa kasema litundhira bihi wa dhikra lilmuminin, huwa alladhi yakhsha. Utaona basi kitu kimoja hapa ukitazama, anzalna alaika, alaiha, juu yako, na kule imetumika nini kule katika sura Araf, kitabu unzila ilaika, kwa ajili yako wewe, maslaha yako. Alaika sio kwa dhiki juu yako, imekucontrol inakuendesha, usifikiri na control la na malengo chunguza. Mwanafunzi anapojitahidi akasoma sana usiku halali, naye anateseka, si mateso yale, anatizama mbali kwamba maisha ya siku za mbele apate kustarehe, awe na ilmu, apate cheo, kazi nzuri nini. Man talaba alula sahira layali, man talaba alula, anataka utukufu na ulwa na ukubwa, basi lazima akeshe sana kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kupata cheo kile. Kwa hivyo hapa yani katika hii Surat Al-Araf, kitabu unzila ilaika, kwa maslaha yako. Kwa hivyo usijitie hii kifuani ni tabu. Ndio kwamba ukitazama hii distress unaipata, shaqa au haraj hii kwa ajili ya nini? In your favor, moja kwa ajili ya maslaha yako ilaika, na ya pili tabu itashka in your guidance, kukuelekeza hidaya. Na hidaya lazima ukhalifu nini nafsi inopenda matamanio. Kwa hivyo na ukitizama kwamba ili usipate tabu, aya nyingi zimekuja zinaelezea ili isije ikawa ni haraj kwako wewe wala sio kwa tashqa minhu, manake ulikuwa unajitesa kwa ajili ya kufikiria kwa nini hawa hawataki kusilimu. Kwa hivyo tutakuja kuelezea hapa sasa hivi, lakini wacha kwanza tutizame baada hapa, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Tayib, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ashaqa tumesema muana, alana wa taab, shaqa, taabu hii ndio nini litashqa. Anasema Almutanabbi, huyu shair wakati wa Bani Abbas, Abbasiyin, wakati wake katika mwisho wa katikati ya karne ya 9 na 10 tena kule miladi. Huyu anasema na maneno mazuri katika masala, anasema nini? Maana mshairi mzuri na maneno yake mengi ya hikma. Akasema dhul aqli yashqa fi an-na'imi li'aqlihi, dhul aqli yashqa fi an-na'imi li'aqlihi wa akhu al-jahalati fi ash-shaqa'a yan'amu. Asemaje? Anasema dhul aqli, yule mwenye akili, basi yashqa, anaingia katika tabu na dhiki na nini, kwa nini? Yana hali katika fi naim, katika neema. Kwa nini? Kwa sababu ya akili yake. Akikaa kitafakar hii neema hii, baada yake ndio kama thumma la tusaluna yawmaidhin anin naim, sio? Mtakuja kuulizwa neema, mtajibu nini? Neema hii naipuuza, neema hii naidharau, neema hii nafanya kadha kadha. Kwa hivyo lakini jahil, akhul jahalati fi shaqawati yun'am, katika shida ya tabu, lakini hata hana habari, anako katika neema tu anaona hayatii, akayapima katika akili yake. Na huyu Almutanabbi mashallah, yani mna vipande vya hikma mingi sana kama katika kaleta beti moja anasema ndio sababu ya kuliwa alkhailu walleilu walbaidau taarifuni walsayf walrumhu walqirtas walqalamu. Kataja vitu vingapi? Alkhail, farasi ananijua ushujaa wangu, walleil, usiku unanijua ushujaa wangu, walbaidau, jangwa lote linanijua ushujaa wangu, anatembea huku na huku, hakuna anaweza kunikabili. Yote ya taarifu inanijua. Wacha hivyo, wasaifu na upanga, warumhu na mkuki, walqirtasu na karatasi, najua ushujaa wangu wa wingi wa hodari wa kuandika, walqirtasu walqalamu. Akaambia ndio unasema hivi, kaja moja bedui moja kaambia hatuoneshe ushujaa wako, kafa kwa sababu hiyo. Allah alam, kanasema kwamba ni hivyo ndio sababu, lakini riwaya inasema hivyo. Huyu nani? Abu Tayyib Almutanabbi. Almutanabbi.
Na alikuwa na vipande vingi katika mashairi kwa hakika. Nasema idha akramta alkarimu malaktahu, idha akramta alkarimu malaktahu, ukimkirimu mtu aliokuwa mwema, mtu karimu, basi umekuwa kama umemwini, umshamiliki, yuko tayari kufanya kila la kheri kwa ajili yako. Wa idha akramta allaimu, na ukimtu mwovu ukamkirimu, tamarrada, anakwenda kinyume, ala hajali kama umemfanyia jambo. Aqwal wa ahkam sana na bwana. Tayeb, tuendelee katika maudhui yetu kwamba hii hujashushiwa Qur'ani hii ili upate tabu. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Anasema kama ilivyokuja, unakuwa na dhiki wewe kila mara. Kwa nini watu hawataki kusilimu? Dhiki inakukama mpaka unahisi kama unajuta, kwa nini hawa wamekufuru hawataki kunina, hali watu wenye akili zao washairi wazuri wenye hikma. Lakini ukitizama, ikiwa maana yake ma anzalna alayka alquran litashqa, kinyume chake ndio sahihi, yani anzalna alayka alquran litas'ad. Ashaqi muqabil la said, Ashaqi mtu wa motoni, wa said mtu wa peponi, Faminhum shaqi wa said katika sura Ibrahim nafikiri. Tayib, na ukitizama kwamba hawa wasiotaka kuingia, wewe Muhammad, tumekupa sisi mfumo wa ibada kwa ajili ya kufikisha kubaligh. Kwanza wewe ni furaha kwako. Kwa sababu nini? Kwa sababu kushushua wewe Qurani, ujue kwamba vipi uko na heshima na hadhi gani na heshima gani mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kukuchagua wewe kubeba amana hii kubwa hii. Ikhtaraka anta ya Muhammad, amekuchagua wewe kwa ajili ya muhimma hii, kwa ajili ya mission hii, kwa ajili ya kazi tukufu hii ya kuibeba haki. Kwa hivyo sio kwamba litashqa, bali litasad, kwa ajili ya wewe upate furaha. Na wewe ulikuwa ndio mwenye kustahiki cheo hichi, kushushwa wewe kwa ajili ya kuongoza ulimwengu wote mpaka siku ya Kiyama, kuongoza qaul alhaq, you are qualified for that, muahalu lidhalika, una cheo, una shahada za kutosha. Kwa hivyo wewe ndio utakayebeba manhaji ya Allah kwa kuongoza ulimwengu mzima. Kwa hivyo hiyo, ukikaa ukafikiria unabeba manhaji ya haki kwa watu kwa ajili ya kuongoza na kuwapa hidayah. Kwa hivyo vipi itakuja hata kwamba litashqa? Haiwezi kuwa. Lakini sasa Mwenyezi Mungu aliposema kauli hii, ma anzalna alayka alquran litashqa, kwa yale yaliyotokea, kama unasema sababu ya kushuka aya hii kumpoza moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alipokuwa anapambana na sanadid Quraysh, vigogo vya Quraysh, akina Abu Jahil, Abu al-Hakam, Amr ibn Hisham, na akina Mut'am ibn Adi na Walid ibn al-Mughira na Nadhar ibn al-Harith, hawa ndio vigogo ambao wakikusanyika wanakaa na mkera Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaambia wewe mwenyewe umejipeleka katika mambo haya, anta ashqaita nafsak, umejitia katika tabu nafsi yako mwenyewe, umeleta dini hii na tulikuwa tu bikhair, tulikuwa tunaendelea na ibada zetu, hakuna chochote tunachoambiwa na ibada zetu. Miungu yetu hatuambii la fanya hichi wala usifanye hichi, fanya unachokitaka. Hakuna ibada yenyewe ya namna kila mmoja anafanya anavyotaka. Hivi ndivyo walivyotizama mtazamo huu kwamba wewe una starehe, huna habari yote. Lakini nadhara almumin, anapotizama manhajullah, manhaj nakusudia constitution, nakusudia manhaj kwa system aliyoweka, njia namna gani, the way of life ambayo unatakiwa uishi. Inna dina inda Allah alislam, alislam huwa manhajullah, aldin tariqat alhaya, ni njia ya kuishi namna gani. Alipokuwekea desturi yake, constitution yake, ufanye hivi na hivi, utaona kwamba manhaji ya Mwenyezi Mungu ita affect irada yako, matamanio yako, ita affect uchaguzi wako unaochagua, kwa sababu wewe itakwambia fanya hichi usifanye hichi. Kitu unachotaka wewe kukifanya Qur'ani inakwambia usifanye, kitu hutaki kukifanya itakwambia Qur'ani kifanye.
Na yote utaona inakwenda dhidi ya nafsi yako unavyotamani. Lakini sasa unapokuwa katika hali kama hii, Al-Quran inapokuambia kama hivi, hii kwa maslaha yako mwenyewe. Lakini yule ambaye aliona hizi la tadhuru wala tanfa wala hatupi maamrisho makali, tunaishi tukilala tukistarehe tukifanya hivi tukilewa tukinini, hakuna kinachoshughulisha. Huyu mtu anasema unaigawa ile end na means to an end. Education is means to an end, kama unavyosema, unaigawa baina alwasila walghaya. Alghaya lengo lako, vision yako nataka kufikia hivi, lengo lako kadha. Sasa unapoigawa alwasila, wasila ni njia ya kukupeleka mpaka kufikia ghaya yako, lengo lako. Na mtoto anaposoma akakaa akakesha, lengo lake kwamba tabu yote anaibeba kwa sababu apate kupasi. Kinyume na yule some nihangaike nini mie, nenda kalale kacheze, nenda huko grupu watoto nini tembea, halafu anakuja na feli. Huyu hajatizama ghaya, alghaya, lengo lake, katizama nini? Kaigawa baina alwasila na alghaya, walhali wasila iende ishikamane na alghaya, ile means to an end iende naye mpaka unafikia katika end iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo yule anayejua kwamba nataka nini hawezi kugawa baina alwasila, njia ya kupitia kufikia alghaya, kufikia lengo lako, hawezi kuigawa kwa sababu unajua ile ndio itakomfikisha, itamfikisha pale ambapo nini kunatakikana. Kwa hivyo hilo moja. Kwa hivyo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokutana na Makuresha wakubwa, sanadiri Kuresha, kwamba anateseka na dhiki, kwa nini hawataki kuamini? Kaambia si juu yako ya Muhammad, ma anzalna alayka alquran litashqa, wewe ma alayka illa albalagh, wewe fikisha tu basi. Falaallaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, unajihangaisha unajitesa kwa kuwafuatia chini yao, kwenda wapi, wako wapi, nitakuta wapi, nikae niongee nao nini? In lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, kama hataki kuamini heri zao waache. Falaallaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, katika Kahf na katika Shuara, wewe ni kwamba unajitesa nafsi yako kwa sababu hawataki kuwaamini, hiari zao. Kwa hivyo na kama ilivyokuja katika nyingi, fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, fala tadhhab nafsuka, nafsi yako isiende alaihim, juu yao hawa hasarat, majuto. Usikae ukajuta kwa sababu hataki kuamini. Mu'min bihadha alhadithi sasa, wachana nao. Wala tahzun alaihim, haya usihuzunike juu yao. Wewe ma alaika illa albalagh, inma anta mundhir, wewe basi mwonyaji. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, usikae mpaka hadi ukaona unajuta na unaona dhiki na abadan. Wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mima yamkurun, la wewe usihuzunike juu yao wala usijitie dhiki bure nafsi yako kwa yale mipango unayopanga panga na ujanja wao na vitimbi vyao, abadan. Wala yani unasema litashqa, yani litatab, yani la tujahid nafsaka ila hadha alhad, usijitese nafsi yako sana. Na fala tadhhab, la Qur'ani haijaja ila nini, tadhkira liman yakhsha, litashqa, kwa sababu wewe unafanya mambo qiyamu leili, unajitesa sana na haya yote haya, na Mwenyezi Mungu wama jaala alaikum fi dini min haraj, hajataka mpate dhiki na tabu katika dini. Yani hivi ukilinganisha baina maana ma anzalna alayka alqur'ana ili litashqa, haijawa kwa sababu upate tabu, ikiwa katika kulingania, ikiwa katika kujikalifisha nafsi yako katika ibadat, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj, hataki Mwenyezi Mungu akufanyie iwe dhiki kwenu nyie. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anakutakieni upesi, hautakini uzito wote katika dini. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila kwa uwezo wake. Alafu pia aya nyingine, la tukallafu nafsun, aya tatu ziko hii, La tukallafu nafsun illa wus'aha, haikalifishi nafsi ila kwa wasaa wake, uwezo wake, kwa kadri kupindukia uwezo wako haikukalifishi. Moja katika sura Amana Rasul mwisho, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la tukallafu nafsun illa wus'aha, la tukallafu nafsan illa wus'aha, na la tukallafu nafsun illa wus'aha, la tukallifu la tukallifu wala tukallafu nafsi illa wus'aha. Kwa hivyo ukitizama hizi ayat, dalili ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anajaribu kumpunguzia zile dhiki alizokuwa nazo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili nini? Jua kwamba jukumu ni zito, Qur'ani zito, maamrisho mazito, lakini chochote kinapoanza katika mazingira yaliokuwa magumu tofauti na yale maelekezo yaliokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lazima utapata tabu. Na ikiwa ni mtume, ikiwa hajafikiria vote na shida yote akapata, basi hajawa mtume huyo mwenye sifa zile ambazo anastahili kubebeshwa kazi hii. Lazima afanye hivyo, alafu aelekezwe. Kwa hivyo sio kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa akimwambia kama kisa cha Ibn Ummi Maktum, abasa watawalla anjaa ama kwamba anamkosoa, la, ile anajipa hii zaidi kuliko ile inavyotakikana. Au wakati mwingine kama afa Allahu anka lima adhinta lahum, si kama ni mtume afanya makosa lakini vile anavyoona yeye, lakini Mwenyezi Mungu anataka kumwelekeza katika njia nini, njia iliyokuwa bora zaidi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha uaminifu wake na utiifu wake, anatekeleza vile anavyoona yeye ni sahihi, ikiwa ndio hakuna amri, mpaka inapokuja amri kumwelekeza fanya hivi. Na haya yote sio katika shakawa, katika njia za kupata mashaka na tabu, yote kwa ajili ya nini? Kumwelekeza. Hii dini imeanza, ni mpya, na watu wanataka kuelekezwa kila kitu, na kutoa mizizi ya ushirikina katika nafsi za watu si rahisi, lazima itaka jitihada kubwa sana, na bila shaka lazima kama ni mtume mwenye Mwenyezi Mungu alomjalia imani ya kuweza kubeba kila mmoja. Ikiwa mtu mmoja anaingia motoni, basi mtume sasa hana raha, lazima ije hivi. Kwa hivyo ile shakawa na tabu na haraji, dhiki alikuwa nayo ingeliendelea kama si kuja aya kama hizi kumpa nguvu, ili nini, kumlainishia na kumregezea zile fikra zake ambazo zinazompeleka katika kujitesa nafsi yake. Kwa hivyo ikiwa asipate tabu, lakini ila isipokuwa Qurani hii imekuja kwa malengo haya: tadhkira, tadhkira kwa ajili ya kukumbusha, na atakayekumbuka sayadhakaru man yakhsha wa yatajannabu al-ashqa. Naona hapo ukichukua kule katika Sabihisma, sayadhakaru man yakhsha, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. Ukitazama kukumbuka na kufuata mawaidha yote inakwenda kwa alladhi yakhsha, alladhi yattaqi, alladhi man yakhsha Allah, almu'minun ila akhiri, kwa sababu wale ndio waliojua value na maana ya maonyo kama haya, mawaidha kama haya, wakajua hakuna njia ya kupona ila kufuata tu maamrisho haya. Kwa hivyo nataka qulubun khashia, nyoyo zenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kwa malengo kubwa, hasa tadhkira, ni mawaidha, ni kumbusho kwa nani? Liman yakhsha, bimaana sio kwamba hawa na wale wengine hawa sio kumbusho kwa kila mtu, lakini yule atakayefuata hii tadhkira, yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, mwenye kuogopa, akizingatia vizuri atajua kwamba ni wajibu kwangu ya hivi ya kuna moto unanisubiri. Inshallah tutasita hapa tupate kuendelea. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.